Yes, hamjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwa mbele ya mikrofoni ya Holly PUB kabisa. Leo ni tariki 21 mwaka wa 2025 mwezi wa 11, nikiwa hapa chini ya mikrofoni ya Holly PUB kabisa, ni mie wako Kolomboka. Ponda subscribe bwana, ponda subscribe kabisa, tukupatie bisodo ya siku ya leo, tukwambie mambo jinsi ilivyo kwa kishindo kikubwa kabisa hapa mjini Goma, Bukavu na mali penginepo katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Bazalendo banaendelea kubuje Walungu kabisa, ngambo ya Tubimbi kabisa. Tubimbi kulikuwa njo kwenye ba M23 walikuwa basha bloke pale. Sasa bazalendo bamebakuta pale maraba banabachia rage. Kuna gari ya Wagahoko ambayo ilikuwa inaenda ilikuwa inabeba munition, ilikuwa inabeba munition nayo imepigwa kabisa, imepigwa. Acha kwanza tusikie ndugu yetu hapa kitu gani anatuelezea.
Jambo jambo, habari ya kule? She tuko huku tu Maroke, me tuko muwasiwasi kubwa, make vita inapigana hapa Omoski yetu pale Mufa antoka ni grave, make Tubimbi na Mufa yote iko paralysé, mabombe tu njiko nalia, mabunduki kabambi kabambi. Ndio hapa tujue kabisa mambo itaenda je. Kuko marenfort ilitoka Bukavu iwa kurenforcer ba M23 ibiko hapa, wanafika pale Waungu wanapiga ile metogari mbili yote, Bazalendo wanaipiga pale kwanza nao wabiko, lakini vita inaendelea kuwa kali kabisa, mabombe ndio ziko zinalia.
Bongo.
Na shie tuko hapa Maroko tuko tunazisikiliza, na tunaendelea kuomba Mungu na mtuombee, sababu tuko sawa vile watu biko mukisanga Mugogo kuko vita, Walungu kuko vita, kutoka hapa kufika Bukavu hakuna njia, mambo imeharibika.
Hakuna njia.
Basi tunaendelea kuvumilia, tunaendelea kuomba tu Mungu peke yake atutie nguvu na tupatie suluhisho ya mambo ambayo tunakuwa ndani yayo. Basi ndio vile vile tuko, ndio nipenda nikujulishe kama tuko muwasiwasi kubwa sana. Ngambo ya kwetu Burega kuna kuya Baburunde ba M20 nani ba FARDC na ba Majimaji bote wanachangikana, kuna kia renfort kubwa nayo ya kupenda ipasule njia iingie Bukavu. Hapa ni matatizo na shida. Basi nikutoa basi sala mbele ya Mungu peke yake atatusaidia.
Ndio.
Ndio vile mambo iko. Hata mkwe Bukavu msikose kuwa na sukari, chumvi na chakula ndani ya nyumba. Mtu ajuaki nafaa kuwa prévoyant. Ile ndio mambo iko ile, na nimehakikisha.
Nawaza nyinyi wenyewe mmesikia ndugu yetu huyu ambayo iko kule Maroke. Ni upande wa Walungu kule kabisa. Mimi nakwambia bitu abiko mzuri kuanzia Tubimbi kwenda Bwaungu mpaka Mugogo, ewane bitu biko mubaya sana. Donc ni kusema ile route yote, ile barabara yote kwa sasa iko mumasasi kwa sasa. Donc ni kusema Kwa muda huu ukweli uko naenda inje. Mimi ni Kolomboka mwenye kweli yote, nikikwambia ya kwamba usipitwe, kuko mahabari zingine zenye uko unapitwa, lakini ningelipenda uponde subscribe yako na ufanye share. Angalia video yetu na uimalize. Hii ni kitu ya mzuri sana tena sana, ndugu zangu, ambao kabisa tunaendelea kuwa pamoja nanyi. Waza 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 shu, watoto wa mama wanaendelea kabisa kumpiga na kumfyeka adui bila kumhurumia kabisa. Ni kusema nyinyi wenyewe mmesikia huyu ndugu yetu ambaye tulikuwa tumeongea naye, iko ananiambia bwana, huku kwenye tuko Maroc bitu biko mubaya sana, bitu binajikomporte faux. Donc unaona kama deja Bukavu inakuwa dans les sous de panique parce que unajua M23 ilikuwa inachungia Bukavu ngambo ya Mwenga, ngambo ya Walungu. Donc ni kusema ilikuwa imeenda ngambo za Walungu kule Mangweshe mpaka pale Tubimbi juu njo ifanye ceinture ya Bukavu, donc sécurité ya Bukavu ikuwe bien. Alors sasa bazalendo banakuya kuanza kuichokoza sasa pale, banaanza kuisukuma Bwaungu. Na munasikia kama kuna gari ambayo ilikuwa ina magari za wa M23 ambao balikuwa naenda pana renfort mwele barabara tu, bwana balibabomola bote chini, abiko tena banapata cha mtema kuni. Nikwambie kama maraba M23 inakosa kwenye taanzia na kwenye taishia. Donc umu mu tronçon mu barabara abana tena jinsi ya kubeba renfort kutoka Bukavu kufika mpaka kule Tubimbi. Donc bale benye balifikaka Tubimbi zamana ndio benye biko banapigana kwa muda huu kule. Kwa sasa bakibeba renfort yabo, banapata. Banapata kabisa. Bakibeba renfort yabo banapata. Donc ni kusema hakuna kuhurumia shenzi. Shenzi inapata kabisa kwa leo, bitu biko matata. Wazalendo sont déterminés et la patrie ou la mort. Hakuna blague. Wazalendo en cours. Tena biko bien fringué, bien habillé avec courage. Bale benye biko nabambia seme oh kuko bazalendo benye biko njala nini, hapana, ile ni uongo mtupu. Tuko na ndugu yetu hapa kwenye uwanja kabisa wa simu. Tuko na ndugu yetu hapa kwenye uwanja wa simu, acha nimsalimie. Jambo ndugu yangu. Ametoka nawaza ni raison ambayo kabisa inaendelea kukua mbaya, na hapa kabisa ni kitu ya mzuri sana. Ni kitu ya mzuri sana, raison inaendelea kumkuia mbaya, lakini basi ikuwe kwanza vile. Corneille Nangaa Yobeluo amelia mbele ya Al Jazeera. Mbele ya Al Jazeera Corneille Nangaa anaonesha faiblesse yake na anaonesha vyenye vinatuma napiganaka. Oh, balikuwa wanasema sema banakuya biko sasa balikuwa kugoma huku Nord Kivu, balikuwa wanasema sema banakuya mukadre ya kusemea wenye wanasema Kinyarwanda. Aseme minoritaire inaonewa, tunakia semea wenye wanasema Kinyarwanda, njo wenye mko mnaua mnye nikaoneo, tunakuya semea sema Kinyarwanda. Maraba leo anatobola ngoma. Ye leo anatobola ngoma, anasema venye anakiaka tafuta Mkongo. Biko na conflit na Tshisekedi. Corneille Nangaa anasema biko na conflit, iko na rancune na Tshisekedi. Tshisekedi alitwala mamine shimu zake za shimu za oro za dhahabu ndio tunaweza sema. Alitwala shimu zake njo Corneille Nangaa Levimbo anasema sasa hivi unatwala zangu ndenda uwa batu. Tunajiuliza sasa, manake mwenye wanatwala byake il faut auwe akietuua sasa huku Corneille Nangaa juu balitwala mashimu yako ya diama ya oro kule kunyona kwaka Mushajikamatie budongo sa vile ni yenu, mushaanza uza kama ni kuuza, kama ni kuiba oro gisi munataka, amwezi penda ordre ikuwe muleta njo byenye Kabila Shina Rambo alikuwa anabafundisha bile. Unaona kama kila mtu anaanza kujitafuta, eh? Anaanza kujitafuta. Shina Rambo alibapatiaka mabudongo, kila mtu ajitafute. Sasa byote leo binarudia mikono ya leta, munasema kama balibaiba. Hata kama balikuiba, haiko sasa njo population njo ilikuiba juu ukie sasa ulete rébellion, we sasa ukie usoutenir rébellion, bule bufranga bote bonye ulikuwa ushapata mwele mashimu butaishia mwa hii budongo, butaishia huku kwetu. Wetu leta renfort, leta marenfort yote nyunayua, na ukitaka wenda ta wapi na mu mainchi za wapi. Tulishayua kama muko munaenda Doha, kumbe munaenda mwingine makopi za kutafuta marenfort kule kule Doha. Munatafuta batu benye batakia bapigania huku Doha, kumbe tunayua kama muko mu maongezi, kumbe maongezi amuko tena. Na hapa kabisa Corneille Nangaa ye peke anasema ku mikrofone ya Al Jazeera, anasema ya kwamba yeye iko napigana juu balimukulaka mines zake, balimukulaka maboro yake, njo iko nafanya revanche. Manake mwenye iko nakufa, iko nakufa ku revanche ya Tshisekedi. Njo maana uko naona kwenda nakimbia, anaenda nakamata kwenye kuko maminerais, anaenda nakamata kwenye kuko mashimu manini ekule, njo kwenye kwenda nakamata juu ya nini? Juu balimukulaka maminerais yake. Revanche. Tunaroka ile point, tunaingia ku point ya kungambo. Les Wazalendo sont des réservistes de la force armée de la République démocratique du Congo. Ba réservistes. Nous attendons les changements ou la modification de la Constitution pour qu'ils soient reconnus officiellement par les constitutions. Les Wazalendo sont officiellement que les terroristes du M23 soutenus par le Rwanda. Wasikia les propos de la coordination de l'AFC sur les soi-disant les neutralisations des groupes armés, y compris les Wazalendo, sont seulement pour plaisir leurs membres. Parmi les points principaux qui vont poser le président Félix Tshisekedi de changer ou modifier la Constitution. C'est une sanction de Wazalendo dans les constitutions comme réservistes de l'armée. Les terroristes du M23 sont bloqués par le Parlement qui a refusé l'intégration des rebelles dans les armes nationales, dans l'armée nationale. Donc ni kusema ba zalendo, gouvernement inatangaza kama bazalendo abo ce sont des réservistes, iko groupe de autodéfense et réserve ya FARDC. Alors ni kusema nini? FARDC iko mbele, bazalendo banakuwa nyuma. Donc ni kusema banapasha kupigana tena mzuri sana, banapasha bloquer adui mu niveau yote. Njo Bertrand Bisimwa analia, anasema sasa tutakuwa désarmés aye, tutajintégrer aye, eh? Wakati yenye tunakosa tuanzie wapi? Donc kwa Bertrand Bisimwa yeye anaweza penda batoshe bazalendo kusudi apigane sasa aseme mukomba yabo inaweza kuwa mzuri batoshe bazalendo. Sasa njo ombi ya Bertrand Bisimwa kule Doha Na Washington. Donc yeye mkomba yake anaweza penda batoshe bazalendo mukomba. Donc kama bazalendo bangali mukomba, yeye iko na boga na yotu kama ile bunene bataipasula mo ile tumbu bataipasula. Alors njo bazalendo balisha sema ya kwamba nabo bataendelea kabisa kupiganisha ili kwamba udongo wa mababu ipate kuwa mzuri. C'est-à-dire que hakuna kitu kingine kenye kinahitajika isipokuwa tu bazalendo kufunga roho na kupigana kia kweli. Donc ile tu njo kenye inahitajika kabisa kwa wakati huu ambao tuko tunaongea pamoja nanyi wandugu wapendwa. Ponda subscribe yako hapa ku Holly PUB, ni mie Kolomboka kabisa. Ndugu yangu, ponda subscribe upate habari za kweli, habari zenye hazina ndani vumbi na hazina hata uongo mmoja kabisa. Tuko tunakupatia kila kitu yote gisi kinachohitajika. Mimi nakwambia mumilima ya Tubimbi kwa muda huu ni moto kwingine, même drone ziko zinapigana huko Tubimbi. Donc ni kusema drone busiku ya leo ilipiga sana kabisa huko ngambo za Tubimbi na Walungu, kumwalungu zilipiga kabisa za mingi sana kabisa, na mimi nakwambia kama ewane FARDC pamoja na Waza Waza banaendelea kujicomporter bien ku ligne de front, ku ligne de front. Ce sont les rebelles qui tirent des balles partout, panique totale. Effet Wazalendo sont entendus à Bukavu. Barebele banaanza ogopa. Plusieurs renforts de Wazalendo se tournent à Mugogo. Ile Bukavu itawaka hatari hatari. Plusieurs cadres du rebelle passaient leur nuit vers Rwanda, à Kanombe. Les Wazalendo sont déterminés avec courage pour la libération de Goma. Chers compatriotes de Goma et de Bukavu, des motards, des chauffeurs, bajajistes, les étudiants et toutes et tous. Hein? Soutenons les Wazalendo pour votre libération. Hapa ni kweli kabisa. Hapa hewa iko mubaya sana, bazalendo biko déterminés kwa kugomboa Bukavu. Nyi peke mushanza kujionea gisi gani bitu biko mu niveau ya Beke. Donc nikwambie kama bitu binapasuka binapasuka mu niveau ya mzuri sana. Panique inaendelea kuonekana, lakini bazalendo banatoa tahadhari, banasema kama uko na mwenda wazimu au uko na maibobo munjia Bukavu, ewane ubatoshe kabisa, ubatoshe, ubatoshe, wala bale ba mécanicien, bale ba boy chauffeur benye banakuwa banalala mumagari, ewane bajiprendre mzuri juu bitu binataka kuwa mbaya, msilale mumabarabara. Tunabaambia kabisa. Détermination e ona wazalendo ni wengi sana uko Mwenga, banenda kupana renfort uko Tubimbi na Bwaungu kumpiga adui mzuri sana bila shaka, bila boga adui na banamujembua kabisa, ile wanasikia kujembua, biko bien armé, ma arme za nguvu sana maraba bazalendo biko nazo, abatalia tena. Bale wenye munasikia seme oh biko njala nini, bongo ile haiko bazalendo bakweli. Bale benye unasikia seme oh mzalendo iko njala, bongo ile, mzalendo haiko njala. Donc ni kusema balishaanza kubagabulia chakula mzuri sana, corned-beef, kila kitu kyote kiko mu mikono ya wazalendo kwa muda huu. Bile vya kusema sio balienda mshamba bakakula miogo nini, Bile haiko vile.
Tuko na Daudi mpiganaji kabisa huku ngambo ya Walungu, naye iko kabisa mapambano pale kabisa, na tunashukuru sana Mapenzi anajicomporte bien sana hapa Kabare, na yeye kabisa askari wake njo wenye walibomola ile gari mbili ya renfort ya Wagahoko ambayo ilienda kubeba renfort, balibomola kabisa mzuri sana sans problème. Donc balipata cha mtema kuni. Mulichokoza pilipili, sasa leo ile pilipili inaanza bawasha. Donc mulichokoza pima. Donc pima sasa leo inaanza sasa bawasha, mutasikia cha mtema kuni. Kusema ile barabara kuanzia Tubimbi mpaka gisi unafika Mugogo ni mapambano kumapambano. Kwa sasa nikwambie kama hakuna kulala, donc kusema fasi yote kwenye M23 ilikuisha kuwa mwele barabara biko bana bajembua mzuri sana maraba viteko makali.